Vile aliendelea kwenda katika nyumba ya Bwana, ndivyo Penina aliendelea.
Yes.
I'm very happy for that. Ati vile Ana aliendelea kwenda katika nyumba ya Bwana, ndivyo Penina aliendelea, ndivyo waganga wameendelea, ndivyo wachawi wameendelea, ndivyo umasikini umeendelea, ndivyo laana imeendelea, lakini Jehova anakuja.
Yes. Hallelujah.
Hata ukiona umekuroga, si hata Mungu hakuona. Anataka kwanza waendelee kidogo, awa stop. Watajionea. Sema watajionea. Sema
Watajionea.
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 Furthermore, wacha nikuambie, hata unaona wewe umeshelewa, umepata watoto wawili, hakuna mtu anakuuliza. Mwaka huu utaulizwa, na mwaka huu utaolewa, na utakuja hapa.
Hey. Ndio.
Siku hiyo ndio watakuona hapa, watashindwa, huyu dada amesomoka wapi?
Ndio. Uh-huh.
Mwambie ni mimi.
Ni mimi.
Mwambie ni mimi.
Ni mimi.
Ni mimi.
Akikuuliza mwambie
Ni mimi.
Ni mimi.
watakuona Januari. Hii sababu baraka ya mwaka restoration inaanza Januari leo.
Amen.
Leo sasa.
Leo
Yes.
Leo.
Januari 2015.
15. Leo.
Na mwaka huu ni watu waanze kulisifu. Na hata pale nimeandika, Mungu akaniambia ya kwamba mwaka huu watu wanaenda kuinuliwa kibiashara kwa njia ya ajabu.
Hallelujah. Hey.
Kwa hivyo ni kumaanisha waganga wakijaribu kukuifuka wanakuta malaika.
Yes. Ndio.
Wanakuta malaika anaambiwa washa hii baraka ni ameokoka.
Yes.
Akikuja kufunga gari yako anaambiwa ondoka.
Yes.
Akikuja kufunga biashara yako. Wewe unafikiri yule malaika alienda kwa Besuda, alienda usiku akamwambia na kuambia leo hakuna kesi. Stop. Stop. Akaambiwa stop.
Stop.
Akaamuka asubuhi akaambia majaji, sioni kesi. Hiyo mishale leo tunaituma. Maadui wetu tunawapiga na mishale ya Roho Mtakatifu. Kuanzia leo, fanya hivi, fanya hivi. Do this.
Ndio. Choma, choma, choma.
We, ngoja, ngoja, kwenyu ni wapi?
Fire, fire.
Kwenyu ni wapi? Kwenyu ni wapi? Kwenyu Kisumu, Kisumu ni wapi? Huku. Elekesha huko, Western, huko. Murang'a wapi? Elekesha kwenyu. Kwenyu ni wapi? Huko.
Ndio.
Elekesha kwenyu.
Ndio.
Sema maadui wa kwetu leo, mwaka huu wananyamaza.
Ndio. Leo. Mwaka huu. Yes.
Mwaka huu tunawafunga.
Mwaka huu. Yes.
Mwaka huu tunawafunga.
Mwaka huu. Yes.
Mwaka huu hawaongei.
Mwaka huu. Yes.
Mwaka huu.
Yes.
Unajua ni kwa nini nimesema uelekeshe kwenyu?
Ndio.
Hakuna mtu anaweza kukuroga na hakujui. Ni kweli? Atakuuliza nini? Adui yako ako karibu na kwenyu.
Ndio.
Ako kwenyu. Sasa elekesha kwenyu tena. Wewe kwenyu ni wapi? Wewe elekesha kwenyu. Chairman kwenyu ni wapi? Mtu aelekeshe kwao. Naona mikono imepitana.
Yes.
Sasa mishahara inapitana.
Yes.
Mishahara inapitana. Mishahara inapitana. Maadui yanaangamizwa. Maadui yanaangamizwa. Maadui yanaangamizwa. Maadui yanaangamizwa. Maadui yanaangamizwa. Toa ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita na ya saba. Haleluya!
Yes.
Saa hii katika maisha ya kiroho naona kamzee kalikuwa kana kuroga.
Yes.
Saa hii tunatupa mshale, kanarukishwa juu.
Hallelujah.
Haleluya! Haleluya!
Hey. Fire. Moto. Stima.
Hawa mwaka huu ni mwaka wetu. Soma dadi. Soma.
Inasema basi
Hana akalia hata asile chakula.
Hana akalia. Ashegi umelia. Atieno umelia. Wafula umelia. Botua umelia.
Ndio.
Jeni umelia.
Yes.
Okovi umelia.
Yes.
Mweti umelia.
Hey.
John umelia.
Hey.
Nataka nikuambie kilio yako itakuwa ya mwisho leo.
Yes. Ndio. Yes.
Itakuwa ya mwisho leo. Itakuwa ya mwisho leo. Itakuwa ya mwisho leo.
Hallelujah. Yes. Hey. Ndio.
Hai. Sema amen.
Amen.
Mwaka wa 2015 is the year for restoration.
Restoration. Yes.
Kama tutalia, tutalia juu ya uchungu ya kuzaa. Tutalia kwa sababu ya uchungu ya pesa, tutaweka wapi?
Oh yes.
Tutalia kwa sababu ya baraka kule tutaweka. Hatutalia kwa sababu ya shida. Kama mama utalia, utakuwa ukilia, ukiuliza sasa ni operation, sasa ni kuwekwa maji, sasa
Yeah. Hey. Hey. Oh yes.
Your blessing is coming.
My blessing.
Your restoration is coming.
Baraka.
Your restoration is coming.
Restoration.
When your blessing is coming, lazima mambo itaanza kupanuka.
Restoration. Yes.
Lazima baraka itaanza kupanuka.
Yes.
Lazima baraka itaanza kupanuka.
Yes.
Lazima njia zako zitaanza kupanuka.
Yes.
Lazima biashara itapanuka.
Yes. Hey.
Yes.
Hallelujah.
Soma dadi.
Mstari wa 8.
Hai, soma.
Biblia inasema Elkana mumewe kila mara alimuuliza, kwa nini unalia?
Bwana yake alikuwa anamuuliza, kwa nini unalia? Watu wanakuuliza, kwa nini unalia? Ukikuja kanisani ni kulia. Kila siku ni kulia. Huyu ni mzee akupatie amani. Hawa ni watoto hawasomi. Hii ni karo haipatikani. Hii ni familia hakuna chakula. Hii ni nyumba hamuna. Kwa nini usilie? Ya 2014 tunaiacha.
Yes.
Tunaiacha. Wametuona tukilia, tukifuta machozi. Wanatuchekaga. Wanaulizaga hiyo machozi tunaliaga ya nini? Hiyo kuongea na lugha tunaongeaga ya nini? Hiyo ribashanda rabakonta rabashanda ribaboshika rimamazaya ni ya nini? Waambie hiyo tunaenda kulia kwa sababu ya baraka.
Yes.
The blessing is coming.
It's coming.
Yeah?
Yes.
Mwaka huu tunaenda nyumbani bio kusema tumebarikiwa.
Ndio. Tumekaa.
Tumebarikiwa.
Yes.
Tumebarikiwa.
Ndio.
Tumeinuliwa.
Yes.
Tunaolewa.
Ndio.
Sikia hapa, sikia hapa.
Yes.
Kuna wadada hapa mwezi wa Januari na mwezi wa pili watakimbia nyumbani kuambia wazazi watayarishe, kuna wageni wanakuja kulete mali.
Yes. Ndio. Ndio. Hallelujah. Yes. Yes.
Hallelujah.
Yes.
Bwana asifiwe.
Yes.
Walitukataa.
Yes.
Walitukataa, lakini kuna Jehova.
Yes.
Walitufukuza, lakini watatutafuta.
Yes. Yes.
Walituroga, lakini watatuona.
Yes. Yes. Hallelujah.
Hallelujah.
Yes. Amen.
Walitucheka. Wanaonaga tu tukiongea. Wakituangalia wanaona kama tunaenda hivi kama tulikatika center bolt.
Hey.
Eh? Sikupenda kwetu. Ni joint ya. Unajua mtu amekosa mafuta kwa kukula avocado tu na sasa huku center bolt imekatika. Sikupenda kwetu. Eh? Hata wakiona kama unaendaga hivi. Eh? Waambie Mungu anakunyorosha.
Anakaa.
Waambie Mungu anakunyorosha.
Anakaa.
Waambie.
Tengeneza.
Eh?
Hey.
Aye.
Ndio.
Unajua wengine wanasemaga huyu siwezi muoa.
Hey.
Unaonaga anataka namna gani?
Amekatika center bolt.
Eh? Eh?
Center bolt.
Mwingine anataka kama
Center bolt.
mwambie ninanyoroshwa.
Nanyoroshwa.
Mwambie ninanyoroshwa.
Nanyoroshwa.
Mwambie Jesus Winner.
Jesus Winner.
Kuna kujaga wale hawajanyoroshwa.
Yes.
Wakikuja hapa wananyoroshwa.
Yes.
Na nikinyoroshwa wataniona.
Wananyoroshwa. Yes. Ndio.
Kwa sababu sitakanyaga hivi.
Ndio.
Nitaenda mzuri. Kwa sababu Yesu amekuja.
Ndio. Ndio. Yes. Hey. Panel beating.
Panel beating.
Panel beating.
Beating ya kiroho.
Tunagongwa.
Yes.
Pande hii.
Ndio.
Hii mfupa inagongwa.
Yes.
Kama ilikuwa hivi, inakuja hivi.
Inanyoroka. Yes.
Kama mdomo ilikuja hivi, unakuja hivi.
Yes.
Kama ulikuwa hivi, unakuja hivi.
Unanyoroshwa.
Wajamani, hapa tunanyoroshwa. Hapa Jehova atatunyorosha. Tutanyoroshewa hapa. Na tukinyoroshwa, kila mtu atatutamani, kila mtu atatupenda, kila mtu atataka kuitanishwa na sisi.
Ndio. Yes.
Sema watu wataitanishwa na mimi. Mwaka hii wataanza kusema mimi ni wakina Ochieng,
Mwaka huu.
Mimi ni wakina Ochieng.
Oh yes.
mimi ni wakina Thuo,
Yes.
Mimi ni wakina Winston.
mimi ni wakina Samueli.
Mimi ni wakina
Ndio. Yes.
Sema wataanza kusema hivyo. Sema wataitanishwa na mimi.
Wataanza kusema wataitanishwa na mimi.
Kwa nini? Kuna Jehova. Na wewe watakutafuta Januari.
Ndio. Ndio.
Watakutafuta Januari. Watakutafuta Januari. Watakutafuta Januari.
Ndio.
Watakutafuta.
Ndio.
Watakutafuta.
Ndio.
Watakutafuta.
Ndio. Yeah.
Watakutafuta.
Ndio.
Watakutafuta.
Ndio.
Watakutafuta.
I receive it.
Ndio.
Watakutafuta.
Ndio.
Yes.
Watakutafuta.
Kwa heshima.
Watakutafuta.
Kwa heshima.
Watakutafuta.
Kwa heshima.
Ndio.
Hey.
Wataanza kuuliza. Kuna brother yangu alikuwa anakaa Githurai 45 hapo karibu na stage. Siku hizi mnasikia ako wapi? Huyo apatikanagi huku. Hebu pitia hapo, ukifika Roysambu upite hapo mbele kidogo, Rosta uingie na hiyo kabarabara. Kuna estate hapo na hapo ndani.
Yes.
Na hapo, na hapo.
Utanipata hapo.
Sema na hapo.
Yes.
Sema na hapo.
Hapo.
Hey!
Hapo.
Hallelujah!
Hey. Ndio.
Wewe soma, soma, soma.
Elkana akamwambia, kwa nini hutaki kula?
Elikana akamuuliza bwana yake, kwa nini hautaki kukula? Ana atakula namna gani na vile anachekwa? Haleluya. Tumefuga sana. Tunafungua. Tutafungua. Tutafungua. Hawa watu, wacha nikuambie, hawa watu si kukoda wamekoda, ni kufuga juu ya shida, ni kufuga. Hey, wako na nyama, nyama yao itarudi. Hakuna nyama ijui kwake, itarudi. Sema kila nyama inajua mahali yake. Hata Ezekieli aliambiwa na Jehova, enda kule kwenye boda uende utabirie mifupa na mifupa itarudi watu. Mifupa ikaanza kurejea, nyama ikaanza kusimama.
Yes.
Hata maisha yako inaanza kutabiriwa, inaanza kurejea, inaanza kurejea, inaanza kurejea.
Yes.
Yes.
Yes. Ndio. Yes. Yes.
Hai. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Wale walikutangulia tunawapita. Soma hapo usikie.
Kwa nini uko na huzuni moyoni mwako? Je, mimi si bora kwako kuliko watoto 10 wa kiume?
Mimi si bora kuliko wewe watoto 10 wa kiume. Endelea.
Inasema siku moja walipokuwa wamemaliza kula na kunywa katika nyumba ya Mwenyezi Mungu,
Soma usikie.
Hana akasimama.
Hana akasimama.
Wakati huo kuhani Eli alikuwa amekaa
Wakati huo kuhani alikuwa karibu
kwenye kiti karibu na mwimo wa nyumba ya Mwenyezi Mungu.
kwenye kiti karibu na kiingilio pale.
Hana alikuwa na huzuni sana.
Hana alikuwa na huzuni sana.
Na alipokuwa anamuomba Mwenyezi Mungu,
Na alikuwa anamuomba Mwenyezi Mungu kimoyo moyo.
akawa analia kwa uchungu.
Alikuwa analia kwa uchungu, machozi peke yake ndio ilikuwa inatiririka.
Akaweka nadhiri akisema,
Akaweka nadhiri mbele za Jehova. Mwaka huu tunaweka nadhiri mbele za Bwana. Unaambia Mungu, mwaka huu nataka gari. Ukinipatia gari nitakufanyia hivi. Ukinipatia nyumba nitakufanyia hivi. And furthermore, Mungu aliniambia wale hawana manyumba kwao, mwaka huu Mungu atawapatia kujenga kwao.
Yes.
Unajua wengine hatuendage nyumbani, tunalala town kwa sababu hatuna manyumba. Mwambie hata kwetu nikilala sitajikuna. Mwambie sitajikuna.
Sitajikuna. Tutajenga kwetu. Tutajenga kwetu. Adui apende asipende. Haleluya. Akaendelea kulia kimoyomoyo.
Hey.
Eli alikuwa pale, kohani mkuu. Anamwangalia, anaangalia huyu mama. Ni kulia tu, analia, machozi yanatiririka. Unajua kuna watu hapa hawana amani. Mambo imeharibika, sasa wanalia, machozi peke yake ndio yanatiririka. Anauliza sasa pastor moja anahubiri, kesho nitaenda wapi? Watoto ndio hao, hawana karo, hakuna pesa, hakuna kazi. Who told you? God is doing something from today.
Yes.
God is going to do something from
today.
Mahali hakuna njia, Mungu ataweka njia. Sema amen.
Amen.
Wasikia, Waisraeli wakienda Misri, hakuna mahali historia inasema ya kwamba walitoa maji kwa mwamba. Kunaye? Hakuna mahali Mungu anasema walivuka mto ya Jordani. Kunaye? Sema ukweli, kunaye? Hakuna mahali inasema kuna mahali walivuka bahari ya Shamu. Hiyo historia hakuna. Hiyo hakuna. Historia ile imepita, hiyo tunaondoa. Ile inakuja ndio inaonekana. Na kuanzia leo ile historia inaondoka, mambo mapya inakuja. Kwa hivyo chochote kiko mbele yako, iwe ni kizuizi aina gani, iwe ni bahari ya Shamu, don't mind my brother, there is way. Ukifika hapo njia itapatikana.
Yes.
Ukifika hapo utapita.
Ndio.
Kiangazi ikiingia visima itapatikana.
Yes.
Utapita pale kwa sababu ya uwezo wa Jehova.
Yes.
Hamjui? Hakuna mahali historia inasema. Kile inasema walikaa jangwani siku miaka 40, 40 years. Miaka 40. Haisemi kama walipita bahari, hawasemi kama walipita Jordani. But when they are coming out of Misri, when they are coming out of Misri, lazima ushuhuda itapatikana. When you are coming from your problem,
Yes.
miracle must happen.
Yes.
No matter how, no matter which things are, kwa sababu lazima kila ukuta itaondoka na tutapita.
Yes. Yes.
Wakati Mungu anataka kushuhudiwa, lazima ataondoa vikwazo yote. Wakati Mungu alianza kuwatoa, ndio muujiza ilianza. Musa anaangusha fimbo, nyoka inachomoka. Farao anapiga muujiza, Musa anapiga wake.
Ndio.
Wanawafuata kwenye bahari, Musa inainua fimbo, ta, njia inapatikana. Wakipita, maadui wanakuja, Mungu anasema baraka ya Waisraeli haikanyagwi na Wamisri.
Ndio.
What I'm telling you brother, kuja hapa. Kama Mungu amesema utakanyagia kwa hii msalaba hapo, eh? Kuja hapa dadi. Mungu aseme wewe ndio utakula ile baraka iko pale kwa ile maua. Lazima utapitia hapa. Na adui yako akijaribu kukuja, I am going to show him. I'm going to show him. Can you please pass? Can you try to pass? Dash!
Yes.
Hallelujah! Nataka nikuambie, wewe utapita, maadui wako hawatapita hapo.
Yes.
Hey! Ndio.
Si amuke uende. Amuka upite. We, dadi, si amuke upite. Wachawi wale watajaribu kufuata baraka yako, miujiza yako, utaona vile watafanywa.
Touch.
Si ukuja wewe ndio mnono. Kuja. Wewe ndio mnono. Jaribu kufuata hapo. Dash! Hakuna adui
Pita.
Waganga hawatapita. Wachawi hawatapita. Waganga hawatapita.
Ndio.
Wote tutawamalizia hapo. Dash! Amuka. Wewe wainue, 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 wainue watoke hapa, wainue. Wainue watoke hapa mbele. Wainue, wainue, wainue. Inua, inua wote. Dash! Yes. Lazima tutafanya nini?
Tutabarikiwa.
Pokea hiyo.
Yes.
Hallelujah.
Utapokea hiyo.
Ndio.
Hallelujah. Hey.
11 inasema akaweka nadhiri akisema, Ee Mwenyezi Mungu wa majeshi, kama tu utayangalia mateso yangu, unikumbuke mimi mtumishi wako, unijalie Mtoto wa kiume, nitakupa wewe Mwenyezi Mungu mtoto huyo.
Kutoka leo sitaki uambie Mungu chochote kile Mungu unataka. Unajua kuna watu hapo ukiwauliza unataka mtoto aina gani? Yoyote. Kwa sababu no hope, no hope. Unataka kazi aina gani? Hata kama ni ya kufagia. Mwambie no.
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 Nataka kuwa business. Nataka kupata mtoto wa kijana.
Na.
Nataka kwenda ng'a.
Bo.
Ng'ambo.
Mwambie leo.
Yes.
Ana alisema ukinipatia unijalie nipate mtoto wa kijana. Soma.
Mtoto huyo awe wako maishani yake yote,
Huyo mtoto atakuwa wako maishani mwake yote.
na wembe hautapita kichwani pake
Na wembe hautapita kichwani mwake kamwe.
kamwe. Hana aliendelea kumwomba Mwenyezi Mungu kwa muda mrefu
Ana aliendelea kuomba Mwenyezi Mungu kwa muda. Kwa hivyo usichoke kuomba.
mrefu
Ana akaendelea kuomba, hakutulia.
kuomba. Na kuhani Eli akawa anaangalia midomo yake.
Akaangalia midomo yani mwake.
Mstari wa 13, Hana alikuwa akiomba kimoyomoyo,
Ana alikuwa anaomba kimoyomoyo,
lakini midomo yake ilikuwa inacheza cheza,
lakini midomo yake ilikuwa inacheza cheza,
ila sauti yake haikusikika.
lakini sauti yake haikusikika.
Hivyo Eli akafikiria Hana amelewa.
Ema, Ana amelewa.
Kwa sijalewa.
Mwambie mimi sijalewa. Mwambie hata ukiona ninaenda hivi sijalewa.
Jalewa.
Mwambie sijalewa.
Sijalewa.
Mwambie sijalewa.
Sijalewa.
Mwambie ni Roho Mtakatifu.
No.
Mwambie ni upako.
Ni upako.
Ni upako.
Mwambie ni upako.
Ni upako.
Mwambie ni upako.
Ni upako.
Ni upako.
Mwaka huu ni mwaka wa kulewa na divai ya Roho Mtakatifu.
Yes. Yes.
Anointing. Sema double anointing.
Double anointing.
Double anointing.
Inakuja hivi karibuni.
Inakuja.
Soma hapo malizie.
Kwa hiyo Eli akamwambia, utaendelea kulewa hadi lini? Achana na kunywa divai.
Wachana na kunywa divai.
Lakini Hana akajibu, sivyo bwana wangu.
Lakini Hana akamjibu, mimi sivyo bwana wangu.
Mimi ni mwanamke mwenye tabu mno.
Mimi ni mwanamke mwenye tabu sana.
Mimi sijanywa divai wala
Mimi sijanywa divai wala kinywaji yoyote.
kinywaji kikali, bali nimekuwa nikimtolea Mwenyezi Mungu
Bali nimekuwa nikimtolea Mwenyezi Mungu.
yaliyo moyoni mwangu.
Horabashaka. Nimekuwa nikimtolea.
Mwenyezi Mungu yaliyo rohoni mwangu. Usidhanie kuwa mimi ni mwanamke asiyefaa kitu. Kwa muda wowote huo nimekuwa nikisema mahangaiko yangu na taabu yangu. Ndipo Eli akamwambia, nenda kwa amani, naye Mungu wa Israeli akupe.
Ndio Eli akamwambia, enda kwa amani, naye Mungu wa Israeli. Leo nimesema tu, kila umekosa upokee.
Yes.
Kama ni ndoa upokee, kama ni kazi upokee, kama ni biashara upokee, kama ni kazi upokee, kama ni gari upokee.
Yes. Pokea. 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 Pokea.
Eli akatoa neno la mwisho, akaambia Ana, kutoka leo maombi yako na kile umekuwa ukifanya, kutoka leo Mungu na asikie maombi
Yes.
Yeah.
Yako.
Leo sina mambo mingi. Ukitoka hapa, receive your blessing.
Amen.
Yes.
Receive your blessing.
I receive it.
Yes.
Receive your healing.
I receive it.
Yes.
Ah, pokea kipawa.
I receive it.
Pokea.
Pokea kipawa.
I receive.
I receive it.
Pokea upako.
Pokea.
Pokea